Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati anga la michezo likiwa linapambwa na taarifa za usajili kwa sasa, ambapo Dar es Salaam Young Africans wameweza kumtambulisha Heritier Makambo na Fiston Mayele, beki wa zamani wa timu hiyo na nahodha msaidizi wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans Juma Abdul amesema kuwa niliondoka Yanga Sports Club kwa sababu sikupewa heshima ambayo nilistahili kupewa mimi. Niliambiwa kusaini mkataba pasipo signing fee na nilipewa mshahara ule ule. Kuhusu maneno ya Hassan Bumbuli ni uongo. Mimi na Yondani hatukuhitaji mshahara mkubwa wala pesa nyingi ya usajili. Kikubwa heshima hatukupewa, alisema beki huyo wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans. Hata hivyo, wadau wengi wameweza kulalamika kwa wachezaji hao Patrick Yondani pamoja na Juma Abdul kutokuagwa ama kutokupewa heshima yao kutokana kuwa wamekitumikia kikosi hicho kwa muda mrefu na wakivumilia mambo mengi ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Basi uona maoni gani kwa kile ambacho kimeweza kuwatokea wachezaji hao wawili Patrick Yondani pamoja na Juma Abdul ambao sasa wako maeneo mengine tofauti? Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.